Vitu vinavyowazuia watu kuanza. Nataka tufikiri mimi na wewe kwa dakika moja. Ni vitu gani ambavyo huwa tumejaribu kuvianza na ni vitu gani ambavyo wewe ulitamani kuvianza? Fikiri tu kwa dakika chache, halafu hebu jiulize vile vitu, je, ulivianza? Na kama ulivianza, je, mpaka leo umefika wapi? Na je, umetimiza kile ambacho ulitamani kifikie wakati ulipokuwa unaanza? Kama jibu ni hapana, na ukijichunguza ukakuta kwamba kuna zaidi ya mambo, zaidi ya moja, zaidi ya mbili, ama zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, mara tatu ambavyo umejaribu kuvifanya na kuvianza na ukashindwa kuviendeleza au ukashindwa kuvitimiza. Leo Anza Series tumekuja kukueleza ni nini hasa yanayozuia watu wengi kuanza mambo na kutimiza mambo. Mara nyingi sana kwa experience ambayo nimeipata kutokana na mambo ambayo yametokea kwenye maisha yangu na kutokana na watu ambao nimewahi kuwafanyia coaching na mentoring na watu wengi ambao nimekutana nao katika experience yangu ya ufundishaji na consultations za watu. Leo nina mambo matano ambayo tutayajadili, ambayo ni key factors zinazosababisha mambo mengi kushindikana kuanzwa na watu au kutimizwa na watu. Na pia kujua tatizo sio shida, bali pia tujaribu kuwa ile tatizo kwamba tunafanyaje ili kwamba tuweze sasa kuwa na uwezo wa kufanya yale mambo, tuyaanze, tuyaendeleze na pia tufikie katika lile lengo au hatima ambayo tumekusudia. Kwa sababu hakuna mtu anayeanza jambo bila kuwa na taswira ya nini anataka kifikie mwisho wa ile jambo. Kwa hiyo natamani tuende pamoja katika episodi hii ya 4 tukiwa tunajadili ni vitu gani vinavyozuia watu kuanza. Kitu cha kwanza kabisa inatakiwa ufahamu ni nini kwenye maisha unachotaka kukifanya. Bado hatujaanza kuangalia sababu zinazozuia, lakini kabla hatujafika huko, natamani kabla ya kitu chochote unachotamani kukifanya, jitahidi kutengeneza picha halisi na jitahidi kujua ni nini hasa unachotaka kukifanya. Mtu atakapokuuliza ni nini unatamani kukifanya leo, ni nini unachotaka kukifanya kesho, uwe na maelezo yaliyonyooka, usiwe na maelezo yenye vigugumizi juu ya kitu unachokifanya. Kwa sababu ukishindwa kujua nini unachotaka kukifanya, nini unachotaka kukianza, baadaye unapokutana na changamoto kidogo inakuwa rahisi kuacha kwa sababu hujui ni nini thabiti unachotaka kukifanya. Ukiwa unataka kufanya jambo, jiulize haya maswali. Cha kwanza, jiulize nini nataka kukifanya. Lakini cha pili, jiulize kwa nini nataka nifanye hichi kitu. Jiulize sababu zinazokuchangia wewe kufanya hilo jambo. Lakini cha tatu, jiulize kivipi nitaweza kufanya hili jambo. Kujiulize njia utakayozitumia, mambo yatakayokuhitaji kufanya ili kutimiza ile jambo na mambo kadha wa kadha ya namna kama hiyo. Lakini kitu cha nne, jiulize ni kwa kiasi gani natamani kufikia au kulitimiza hili jambo, kwa ukubwa gani, kwa viwango gani, kwa mipaka gani, kwa mpaka wapi nitimize hili swala. Hayo maswali ni ya msingi sana kwa sababu yatakufanya ujue nini hasa unachokifanya. Kwa sababu hata ukiangalia leo, kama unataka kuniamini haya ninayosema, hebu kama nyumbani una mwanafunzi au nyumbani una kijana yeyote ambaye yuko kwenye ulimwengu wa masomo au elimu, muulize haya maswali. Wengi hawajui, hawana majibu thabiti ya wanachokifanya. Wengi ukimuuliza unasomea nini, anaweza akawa anajua anasomea nini, lakini ukimuuliza kwa nini unasoma hicho kitu, kwa nini unasoma hicho, hawajui. Ni malengo gani unayo baada ya kusoma hicho kitu. Wengine ukiwauliza maswali zaidi unakuta hawana majibu yanayotosheleza.
Ni kwa sababu watu hatujawahi kukaa chini na kutafakari, je, nini ninachoenda kukianza? Au ni kwa sababu tu una idea ya juu juu, basi unaenda kujaribu kuanza. Na mwishowe unafika mahali unaacha kufanya kwa sababu huna enough reasoning, huna enough comments about what you are doing. Kwa sababu usipojua unachokifanya ni rahisi kuendeshwa na kila upepo na ni rahisi kupelekwa na kila nguvu inayokupeleka. Lakini ukijua nini unachotaka ukifanya, kuna kitu kinajengeka ndani yako kinachoitwa conviction. Conviction hii ni nguvu inayokusukuma kufanya kitu hata kwenye nyakati ngumu. Hichi kitu tunaita conviction. Huu ni ule uwezo ambao unakuwaga nao wa kuamini kwamba naweza kufanya hata kama watu wote wanaamini kabisa huwezi kufanya. Kwa hatua uliofikia huwezi kufika mwisho. Kwa hatua uliofikia, kwa pesa ulizonazo, lile swala huwezi kulianzisha. Lakini ndani yako una msukumo ambao ni mkubwa zaidi ya ile pesa ulionayo, ambao ni mkubwa zaidi ya ule uwezo ulionao. Hapa hata kama huo unapitia magumu gani, bado kuna ile nguvu inakusukuma, unakuwa na ujasiri wa kufanya kitu. Ujasiri huu, hii conviction, inatengenezwa pale ambapo unapokuwa na uthabiti juu ya nini ninachokifanya, kwa nini nikifanye, na kifanyaje, na ninakifanya kwa ukubwa gani au mpaka wapi. Kwa hicho ni kitu cha msingi wakati unataka kuanza jambo. Lakini kitu cha pili cha muhimu, baada ya kujua hayo, natamani sasa tuingie katika kutazama na kuangalia ni mambo gani sasa yanayotuzuia kufanya au kuanza mambo fulani. Cha kwanza kinachozuia watu kuanza au kinachowapa watu changamoto kwenye kuanza na kufanya mambo yoyote wanayoyapanga kwenye maisha yao ya kila siku, kitu cha kwanza ni kukosa nidhamu. Nidhamu ni nguvu inayokukeep, ni nguvu inayokusaidia, ni ule uwezo wa kulifanya lile jambo uliloliweka kwa kipimo kile kile ulichokipanga wakati wa mipango yako wa kulifikia hilo jambo. Nidhamu ni uwezo wa kulifanya jambo ulilolipanga kwa wakati ambao ni sahihi, kwa hali nzuri na hali isiyo nzuri, kwa hali inayochangia kufanya au kwa hali inayozuia wewe kufanya. Hiyo ndio tunaita nidhamu. Nidhamu inapimwa pale ambapo unahitajika kufanya jambo lakini mwili wako hautaki kufanya. Naomba nitoe mfano mdogo. Kama umeweka nidhamu au umetaka kuanza taratibu ya kuamka saa 11, huwa unafanya mambo yako yanayo self development. Nidhamu haipimwi ile siku uliyoweza kuamka siku ya kwanza saa 11 na ukafanya. Nidhamu inapimwa pale ambapo siku hiyo mwili umechoka na mwili haunakwambia kabisa leo hatuwezi, leo siwezi kuamka, nimechoka, nina sababu za kujitetea, nimechelewa kulala, jana nilikuwa na ratiba ngumu, leo nina ratiba ngumu, kwa natakiwa nipumzike sana. Nidhamu itapimwa pale ambapo hata kama mwili hautaki kuamka, lakini pale utakapoweza kuamka, hiyo ndio inaitwa nidhamu. Nidhamu ni kitu kigumu kuliko vitu vingine duniani, kwa sababu ni ngumu sana kujenga nidhamu, hasa katika zile nyakati au vile vipindi ambavyo tunakuwa tunashindwa kufanya yale mambo ambayo tuliyapanga kuyafanya. Nidhamu ina msingi mkubwa katika kuanzisha mambo na katika kutimiliza mambo. Kwa nini sasa nidhamu inakuwa ni swala ambalo linachangia watu kushindwa kuanza? Kuna aina tatu za nidhamu ambazo zinachangia wewe kuweza kuanza jambo na kulifikia ama kushindwa na kutokuweza kutimiza hilo jambo lolote unalotaka kulifanya. Na ninapoongelea nidhamu, nidhamu ni kanuni ya asili inayofanya kazi kwenye jambo lolote, kwenye mambo ya kijamii, kwenye mambo ya kidini, kwenye mambo ya kiroho, kwenye mambo ya kila nyanja, kila sekta kwenye maisha yetu. Nidhamu is very, very applicable. Nidhamu ya kwanza ambayo inahitajika ni nidhamu ya kuanza jambo. Hii ni ile nidhamu ya kujua nini ninachotaka kukifanya, kuanza kukifanya. Nidhamu inayokupa kujua kwamba nataka nianzishe biashara fulani na kesho nimeanza kuifanya hiyo biashara. Nidhamu hii mara nyingi si ngumu sana kuiwa nayo, si ngumu sana kuifanyia applicability, si ngumu sana kuimplement, si ngumu sana kuifanya. Ni nidhamu ndogo ambayo mara nyingi watu wengi haiwashindi kuifanya, na wengi huwa wanaifanya vizuri kwa kiasi na huwa inachukua nguvu ndogo sana kuianza. Ni nidhamu ambayo itakuhitaji wewe kukaa chini, kulijua swala unalotaka kulifanya na kujiuliza yale maswali ya msingi ambayo tumeyajadili mwanzo wa kipindi hichi. Nidhamu hii inakusaidia wewe kujua mwanzo wako ni upi katika kufanya jumla ya jambo unalotaka kulifanya. Lakini nidhamu ya pili ni nidhamu ya kuendelea na au kuendeleza jambo. Kwa Kiingereza wazungu wanaita the discipline of consistency. Nidhamu ya kuendelea. Hii ndiyo nidhamu ngumu kuliko nidhamu zote tatu nitakazokutajia. Nidhamu hii inakuwa ngumu kwa sababu ni saa sasa ya mwendelezo. Na hii nidhamu haipimwi kwenye kuanza kitu. Hii nidhamu inapimwa kwenye daily basis, uwezo wa kufanya kila siku, kila siku, kila siku, kutokana na muda unaohitajika kufanya lile jambo. Ndio kama nilivyokupa mfano mwanzoni kwamba kuna mtu anataka kuanzisha nidhamu ya kuamka mapema kwa ajili ya faida yake mwenyewe, kuamka labda kujisomea, kusoma vitabu, kuongeza maarifa mapema kabla ya ratiba ya siku kuanza. Huyu mtu akiweza kuanza siku ya kwanza, amefikia kwenye mafanikio ya nidhamu ya kwanza ambayo ni nidhamu ya kwanza. Lakini huyu mtu ukaona siku ya pili ameweza, siku ya tatu, ya nne ameshindwa. Maana yake pale ameshindwa, nidhamu ya pili inaitwa nidhamu ya kuendelea. Hii ni nidhamu ambayo inakuhitaji uwe na uwezo wa kujinyima na kuchukua nguvu ya kufanya kitu hata kama hupendi kukifanya kile kitu. Na hii ndio inayokuwa ngumu kwa watu wengi. Na hii ndio nidhamu hasa ambayo watu wanatakiwa kuijenga, kwa sababu ndio ngumu kuipata kuliko hizi nidhamu zote tatu au hizi mbili zilizobaki. Nidhamu ya kuanza si ngumu, na nidhamu ya tatu nitakayokutajia si ngumu sana. Kwa hii nidhamu ya kuendelea ndio nidhamu inayosababisha watu wengi wanashindwa kufanya. Wengi anaweza akaanzisha jambo lake vizuri, akashangilia siku ya kwanza, siku ya pili akafanya vizuri, lakini siku zinapoendelea anakuta anashindwa kutokana na vitu anavyokumbana navyo hapo katikati. Haikutana na mambo magumu, haikutana na uchovu fulani, haikutana na changamoto fulani, haikutana na mambo fulani hayajakaa sawa. Basi ile nidhamu ya kuanza inakusaidia tu kuanza, lakini nidhamu inayokusaidia kuendelea ni nidhamu ya kuendelea kufanya jambo. Pale anapoikosa huyu mtu unakuta anakuwa anashindwa kuendeleza lile jambo. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kujenga nidhamu ya kufanya na kuendeleza jambo. Lakini nidhamu ya mwisho ya tatu ni nidhamu ya kutimiza au ya kukamilisha jambo. Tunaita the discipline of accomplishment. Nidhamu ya kukamilisha jambo. Hii nidhamu inapimwa pale ambapo jambo linakuwa lipo katika hatua ya mwisho ya utimilifu wake. Kama ni biashara, tunaona kabisa biashara ambayo iko kwenye frame, tunaona kabisa biashara ambayo inafanya kazi kila siku, tunaona biashara ambayo inazidi kutengeneza faida na maisha ya kila siku yanazidi kuendelea. Nataka nikwambie kwamba mtu yeyote anaposhindwa na nidhamu ya kuendeleza jambo, hataweza kufika kwenye nidhamu ya kutimiza jambo. Na nidhamu hii inakuwa ngumu kuifikia kutokana na kwamba kuna daraja kubwa sana, kuna uwazi mkubwa kati ya nidhamu ya kuanza na nidhamu ya kutimiza jambo. Na huo uwazi unakavwa, unazibwa au unaungamanishwa na daraja linaloitwa nidhamu ya kuendeleza jambo. Kwa hiyo nidhamu ya mwisho ambazo zote zinatengeneza neno moja linaloitwa nidhamu. Hizi nidhamu ukiwa nazo ndizo zinazosaidia wote unaoona wameanzisha mambo makubwa na walioyatimiza mambo makubwa kuwepo katika hali walionayo sasa. Mfano naweza nikakupa mfano mdogo. Naamini wengi tunafahamu restaurant kubwa ya kimataifa ambayo iko karibia kila nchi duniani inayoitwa KFC. Mwanzilishi wa KFC alifariki akiwa na miaka 55 plus. Huyu mtu alianza KFC ikiwa ni restaurant moja. Kwa hiyo wakati wa kuanza haikuwa rahisi, sababu pia alikutana na changamoto ambazo wafanyabiashara na wajasiriamali wengi wanaelewa inapokuwa vigumu kuanzisha biashara. Lakini aliweza kutengeneza nidhamu ya kuanza iliyomsaidia kuanzisha. Lakini nidhamu ya kuendeleza pia ni ngumu, ilimchukua wakati mrefu na muda mrefu kutengeneza system za biashara, kutengeneza hali itakayoweza kuendeleza ile biashara yake na kuwezesha kuendeleza mpaka kufikia ilipofika. Lakini hatimaye alifikisha nidhamu ya kutimiliza. Ndio maana mpaka leo unaiona KFC ikiwa miongoni mwa restaurant kubwa sana duniani na zenye hadhi kuonekana kama ni restaurant wanazoingia watu wenye pesa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu huyu mtu aliweza kujenga hizi nidhamu zote tatu. Lakini kitu cha pili, ukiachana na nidhamu, kinachosababisha watu kushindwa kuanza ni kutokana na sababu ambayo ni watu kushindwa kuwa wavumilivu. Uvumilivu ni uwezo wa kuvumilia, ni uvumilivu. Uvumilivu ni sababu au ni hali ya mtu kuweza kukubaliana na nyakati zote zinazopitia wakati wa mchakato wa kufikia lile jambo, huku akiwa na imani juu ya lile jambo la msingi lililomsababisha kuanza kwamba litatimia katika ule ukamilifu wake. Wengi magumu yanapotupita, yanapotukuta katika maisha, katika vitu tunavyovifanya, katika yale mambo ambayo tumeanzisha, katika zile project tulizoanzisha, katika zile tabia tulizoamua kuzijenga, katika zile hali tulizoamua kuzichagua, pale magumu yanapoinuka na pale mambo yanapoanza kuwa magumu, huwa tuna tabia ya kukata tamaa na kuacha kabisa. Kutokana na nini? Kutokana na kwamba hatuna uvumilivu. Uvumilivu ndio unaokusaidia katika kuvumilia au katika kusubiri ule mchakato, kwa sababu kila kitu kina mchakato wake. Kinachokusababisha uweze kuexist au uweze kusurvive kwenye mchakato ni kitu kinachoitwa uvumilivu. Na hichi ndio kitu ambacho hata wakulima kinachowasaidia sana. Kwa sababu chukulia mfano, mkulima anaweka mbegu, anazichimbia kwenye shamba akiwa na uvumilivu wa kwamba iko siku zitachipua na kuanza kuota tena. Kwa hiyo uvumilivu unazuia watu wengi. The more unavyoshindwa kuwa mvumilivu, kuna mambo yanakusababisha utatoka kwenye reli ya kile kitu ulichokianza kwa sababu umeshindwa kukivumilia. Kumbuka, hakuna kitu kisichochukua muda. Kwa hiyo jifunze kuyapa mambo muda, kuyapa mambo wakati, kuwapa mambo muda wa mchakato. Na kitakachokusaidia kusurvive katika huo wakati ni kitu kinachoitwa uvumilivu. Lakini sababu ya tatu ambayo inazuia watu wengi kuanza mambo mengi ambayo wameyakusudia kwenye maisha ni vita iliyopo kati ya tabia tulizowahi kuwa nazo au tulizonazo na mipango tunayoiweka. Kuna utafiti mkubwa uliowahi kufanyika kwenye chuo kikuu cha Harvard University of America ambacho walifanya utafiti juu ya watu na tabia zao na malengo walionayo. Na kwa ufupi kabisa, mwishowe alikuja kutoa tafiti inayosema kuna utofauti, kuna vita kubwa iliyopo kati ya akili ya mtu, mipango aliyoiweka na tabia ambazo ni desturi yake kuzifanya kwa kila siku.
Hii inaelezea nini? Mara nyingi tabia zetu zina nguvu zaidi ya mipango tunaiweka. Kwa hiyo kiufupi nataka niseme kwamba tabia ni kizuizi kingine cha mipango tunayokuwa nayo na malengo tunayokuwa nayo kwenye mambo ya kufanya kila siku. Kwa hiyo tabia nyingine inayozuia watu kufanya au kuanza mambo ni kutokana na tabia walizonazo, kwa sababu huwezi kufanya mambo yenye mabadiliko kama huna tabia ya mabadiliko. Huwezi kufanikiwa kama huna tabia za watu waliofanikiwa. Ndiyo maana tabia ni kama sumaku inayokuvuta kwenye kule unapofanania. Ndiyo maana wengi tunashauriwa, ndio maana hata ukiangalia kwenye kazi au kwenye ajira watasema tunahitaji watu wenye sifa hii na hii. Kwa nini? Kila jambo ili kufikia mafanikio yake yanahitaji vitu vyenye sifa zinazoendana na kile kitu. Kwa ninachotaka kukwambia, tabia za watu zinazuia sana kufanya na kufanikiwa na kuanza mambo kwenye maisha yao. Mfano, nitoe tu mfano mdogo. Pengine kwa mfano ule ule wa kwanza, kwamba mtu anataka awe na aanzishe utaratibu wa kuamka saa 11 na kujisomea, kusoma kwa ajili ya self development, lakini huyu mtu ana tabia ya kuamka saa 12 au saa 1 au saa 2. Nataka nikwambie itakuwa ngumu sana kwa huyu mtu kufanya hilo lengo alilolipanga kulianzisha na kulitimiza, kutokana na kwamba kutakuwa na ushindano kwenye akili yake kati ya tabia yake ya kuamka saa 12 na lengo la kuamka saa 11. Kwa hiyo kabla ya kupambana na kufikisha lengo, kikubwa kinachotakiwa kukifanya ni kubadili ile tabia ulionayo, kuipeleka kwenye namna inayo resemble au inayofanania na kile kitu unachotaka kukifanya. Na hapo utakuwa umejipunguzia mtihani mkubwa, kwa sababu utajikuta kuna mambo mengi unayoanzishaga, kuna ratiba nyingi unajipangiaga zinabaki kuwa tu maandishi. Ni kutokana na nini? Ni kutokana na kwamba ni tabia yako ulionayo inakinzana na yale malengo unayokuwa nayo. Kwa hiyo kikubwa inatakiwa uhakikishe utengeneze characters, utengeneze tabia ambazo zitaendana na kile unachotaka kukifanya, na hatimaye utapunguza ule ushindani uliopo. Ndio maana hakuna mtu asiyekuwa na malengo mazuri. Wengi tuna malengo mazuri, ila sio wote wenye matokeo mazuri ya malengo mazuri tulionayo. Kwa nataka nikwambie changamoto nyingine ni tabia zetu. Na nini ili kutatua hili tatizo la tabia? Nimekwambia ni kutengeneza tabia ambayo unaona itaendana na unachotaka kukifanya. Na tabia yoyote inajengwa kwa kufanya. Hakuna tabia inayojengwa kwa kuongea. Kila tabia kama ulivyoijenga ndivyo utakavyotakiwa kuivunja. Kama ulijitengenezea tabia ya mwili wako ukazoea tabia ya kuamka saa 12, inatakiwa vile vile uanze kujitengenezea tena tabia ya kufanya kuamka saa 11. Vile vile kama ambavyo mwili wako ulizoea kwa kila siku ukawa unaamka saa 12 mpaka ikawa desturi, ndivyo hivyo inatakiwa uanze kuuzoesha mwili wako kuamka saa 11 mpaka ijenge desturi ya hiyo tabia mpya. Itakuwa ngumu mwanzoni, lakini kadri unavyozidi kufanya na kufanya na kufanya ndivyo inavyozidi kujengeka kwa tabia. Ndio maana kuna mzungu mmoja aliwahi kusema continue au consistency is the mastery key, akiwa anamaanisha kwamba kufanya kila siku ndio ufunguo wa kuweza kukiweza kitu fulani. Ukiwa unataka ufikie jambo fulani, unataka uweze hilo jambo ulilolianza, hebu lihakikisha unalifanya kila siku. Hata kama ni ngumu, hata kama ni kuna siku unashindwa kuzifanya, hebu jitahidi kufanya. Wewe fanya hata kama unashindwa. Fanya hata kama sio kwa ule muda ambao umeweza. Hata kama umetokea siku ya kwanza umeweza kujaribu kuamka ule muda, siku ya pili umeshindwa, hata kama hujaamka ile saa 11, lakini ukaamka, hata kama ukaamka saa 1, jitahidi lile jambo ambalo ulitaka kulifanya kwa hiyo saa 11 ulifanye kwa hiyo saa 1. Mwili wako utaanza kuadapt na kuelewa kwamba kuna kitu kipya kimejengwa, na itaanza kuweka focus kwenye kukifanya kile kitu, na utaanza kuona mabadiliko mapya, kwa sababu mabadiliko ni uwezo wa mtu kuwa tofauti na alivyokuwa mwanzo. Hayo ndio mabadiliko. Ukitaka kupima mabadiliko yako, jiulize, je, nafanana na nilivyokuwa jana?
Kwenye eneo ninalotaka kubadilika? Je, ninataka nibadilike kwenye uchumi? Je, nina uchumi ule ule kama niliokuwa nao katika miaka iliyopita? Je, nataka kubadilika kwenye masuala ya self development? Je, nina maarifa yale yale niliyokuwa nayo miaka iliyopita? Kama jibu ni hapana, nina maarifa mapya, basi hapo hayo ni mabadiliko. Na hicho ndio kipimo cha kujipima katika mambo ya kubadilika, hasa katika uwezo wa kufanya mambo mapya katika maisha yetu. Lakini kitu kingine kinachotuzuia au kinachozuia watu wengi kuanza yale mambo ambayo wanataka kuyafanya ni kushindwa kulipa gharama. Kama tunavyojua, hata katika uhalisia wa maisha ya kila siku, kila kitu kina gharama yake ya kulipa. Ndio maana wazungu wakasema in everything there is a price to pay, wakiwa na maana ya kwamba kwenye kila kitu kuna gharama ya kulipa. Kwa hiyo mara nyingi kila unachotaka kukifanya, kila unachotaka kukianza, kila kitu unachotaka kukianzisha, kumbuka kwamba kina gharama ya kulipa. Wengi tunafanya makosa mawili kwenye swala zima la gharama. Kitu cha kwanza, wengi hatukalkuleti au hatupigi hesabu ya gharama gani nitakayotakiwa kuilipa ili kuanza jambo ninalotaka kulianza. Kumbuka siku zote, hata project yoyote, hata biashara yoyote, kabla hujaanzisha chochote unachotaka kukianzisha, inatakiwa ujifunze kupiga hesabu ya gharama utakazoziingia katika kulipata lile jambo. Ndio maana tukiangalia biashara nyingi, makampuni mengi huwa wanafanya kupiga mahesabu ya kosti zipi wataziinkaa, kosti zipi watakazozipata, gharama gani watakazokumbana nazo katika kuanzisha project au miradi yoyote wanayoanzisha. Vile vile ni pia inakuwa applicable, inakuwa namna hiyo hiyo hata katika mambo unayotaka kuyaanzisha. Kumbuka kila kitu unalolifanya, unachokifanya kina gharama yake. Kwa hiyo ni hekima kupiga mahesabu kwamba wakati nataka kuanza kuwa na desturi ya kuamka saa 11, nitakuwa na gharama ya kuwahi kulala, nitakuwa na gharama ya kuacha kufanya mambo yasiyokuwa na msingi, nitakuwa na gharama ya kuamka mapema hata kama nitakuwa nimechoka. Ile ukishajua kiuhalisia kwamba una gharama gani za kulipa, hii inakusaidia kujua kabisa niwe tayari kwenye gharama hii na hii na hii. Kwa sababu wengi tunakosea kwa sababu hatujui gharama gani tunazokumbana nazo au tutakazoelekea kukumbana nazo. Pale ambapo tunafika katika jambo ambalo tumelianza, pale mtu anapokutana na changamoto na zile gharama, kwa sababu hakuwa na maandalizi nazo wala hakuwa anajua kwamba nini atakachokumbana nacho, wengi inakuwa rahisi ya kuacha lile jambo kutokana na kwamba alishindwa kufanya maandalizi ya gharama za kulipa. Kumbuka, kila gharama ya jambo fulani ndiyo pesa au ndiyo kiwango cha kukilipia ili uwe na umiliki wa kile kitu. Ndio maana leo kama nyumba inauzwa milioni 300, mtu anapolipia milioni 300 anakuwa na umiliki juu ya ile nyumba. Kwa hiyo gharama anayoilipa inampa umiliki juu ya ile nyumba. Vile vile na gharama unayoilipa juu ya kitu unachokianza ndiyo inayokupa umiliki, inayokupa uhalali wa kumiliki kile kitu unachotaka kukianza. Kwa hiyo hutaweza kuanzisha jambo lolote kama hutakuwa tayari kulipa gharama. Lakini kosa la pili ni kutokana na kwamba wengi tunaogopa kulipa gharama. Mtu anakuja kuona baada ya kukalkulate nitakutana na gharama hii na hii na nitatakiwa kuzilipa, anaogopa kulipa gharama. Unasahau kwamba unapokuwa muoga wa kulipa gharama, unaogopa pia au unayaacha na yale matokeo baada ya kulipa gharama. Atakayeogopa kulipa milioni 200 ili kumiliki nyumba, anaogopa pia kumiliki nyumba ya milioni 200. Kwa hiyo thamani ya kitu chochote inapimwa na ukubwa wa gharama fulani. Ndio maana hata leo naamini hata na wewe pia ni shahidi. Mara nyingi tunaamini kwamba kitu chenye thamani kubwa kinakuwa kina gharama au kina gharama kubwa au kina bei kubwa. Ndio maana hata watu wengi unakuta anakwambia hichi kitu ulinunua shilingi ngapi? Ukimwambia bei ndogo anakwambia hichi kitakuwa feki. Kwa nini feki? Kwa sababu umenunua kwa gharama ndogo. Original kinauzwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo nataka nikwambie hata wewe Pale utakapokuwa ukitaka kuwa na mipango mikubwa ya kuanzisha, kumbuka utakutana na mambo makubwa na gharama kubwa utakazokumbana nazo. Kwa hiyo kukumbana na zile changamoto kubwa wakati wa kuanza jambo lako isikukatishe tamaa, ila ikupe kujua kwamba unafanya jambo kubwa na siku moja utapata matokeo makubwa juu ya kile unachokitaka au kile ulichokianza. Kwa hiyo nikutie moyo kutokea moyoni mwangu kwamba usiache kufanya kwa sababu umeamua kuchagua njia yenye changamoto kubwa. Maana yake hilo jambo ulilolichagua ni kubwa, and I promise you hicho kitu kitakuja kukulipa siku moja, hata kama sio leo, hata kama sio kesho. Endelea kukubali kulipa hiyo gharama na uendelee kusonga mbele, usiache kukifanya. Lakini kitu cha kingine kinachosababisha watu wengi tushindwe kufikia ama kuanza ama pia kuendelea kwenye yale mambo ambayo tumeamua kuyaanza ni kutaka reference au kutaka ushauri kwa watu wengine. Mara nyingi kitu kinachoua mambo mengi tunayafanya au tuliyoyaanza au kuyafanya yale tuliyoyaanza yawe katika hali ya ukawaida au na viwango vya kawaida au na viwango vinavyofanana na wengine ni kutokana na watu kupenda kutaka kujua wengine wamefanya nini, kutaka kujua na fulani alifanya nini. Nataka nikwambie pengine hili si kosa sana, si vibaya sana, kwa sababu pia tunatakiwa kujifunza kwa watu wengine, ni sawa kabisa. Lakini kosa tunalolifanya mara nyingi ni kwamba tunaenda kujifunza kwa watu ambao wao walishindwa kufanya, au tunaenda kujifunza kwa watu ambao wao hawafanyi kile ambacho sisi tunakifanya. Unakuta mtu anataka aanze tabia fulani au aondoe tabia fulani ambayo inamsumbua, lakini anaenda kuuliza ushauri kwa mtu ambaye hana hata hilo jambo, hajawahi kulifanya au hajawahi hata kulijaribu. Nataka nikwambie madhara yake ni kwamba unaweza ukapata ushauri ambao sio, au unaweza ukapata ushauri ambao ni chini ya kiwango, kwa sababu huwezi kumpeleka mtu mahali ambapo hujawahi kufika na huwezi kumpa mtu kitu ambacho wewe huna. Kwa hiyo siku zote mashauri ya watu mara nyingi huwa yanapotosha mambo mengi ambayo tunayafanya, na ubaya kabisa, mara nyingi huwa tunakuwa na desturi ya kusikiliza sana maneno ya watu wengine zaidi ya kupima pia na ya kwetu. Maana Waswahili wakasema akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Lakini mara nyingi unakuta watu ameenda tu kwa mtu ameomba ushauri, hakai chini na yeye kuchakata kwa maana mimi ninafanyaje, ushauri huu unafanana na mawazo niliyokuwa nayo? Je, ushauri huu unaboresha kile nilichokuwa nataka kukifanya, au ushauri huu unavunja kabisa nilichotaka kufanya? Na ukiangalia kwa 75%, wengi waliotaka kuanza mambo, kilichowasababisha washindwe ni kutokana na maneno ya watu wengine au ushauri wa watu wengine usiofaa. Pengine hata wewe ni shahidi, kuna biashara ulikuwa unataka kuianzisha, lakini ulipoenda kuomba ushauri kwa mtu akakwambia hii biashara hailipi, au hii biashara ina hasara, au hii biashara ina faida ndogo. Hayo maneno yakakusababisha uache ukidhani kwamba haikufai wewe kufanya, lakini haujui kwamba pia na wewe una bahati yako. Haujui kwamba na wewe pengine ungefanya kwa utofauti ingekulipa kwa namna nyingine. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba jifunze kupima aina za ushauri unazopewa kwenye maisha, kwa sababu pia zinaweza zikawa daraja la kukuvusha, ama linaweza likawa njia moja ama nyingine ya kukuzuia kufika kule ambako unatakiwa kufika. Kumbuka kwamba si kila ushauri utakao kufaa kwenye maisha. Kuna ushauri mwingine unaweza ukawa bomu la kulipua yale mambo ulikuwa na pengine yangekuwa bora kwako, lakini pengine kuna ushauri mwingine ambao ungekuwa wa sahihi wa kukusaidia. Kwa jifunze kuwa mpimaji wa ushauri unaopewa, na hii itakusaidia sana. Si kila mtu muombe ushauri, na mimi ningependekeza ukiwa unataka kufanya jambo, jifunze hata kama ni unaenda kuomba ushauri kwa mtu, hakikisha unaenda kuomba ushauri kwa mtu ambaye aidha anafanya kile kitu au amefanikiwa kwenye kile kitu. Kama ni unataka uache pombe, usiombe ushauri kwa mtu anayekunywa soda.
Omba ushauri kwa mtu aliyekuwa mlevi na akaacha pombe. Hiyo itakusaidia kwa sababu huwezi kujifunza kwa mtu ambaye hakuwahi kuwa kwenye field. Pengine wanaweza wakakupa tu theory ambayo ni nadharia ambayo haina applicability, haina vitendo ndani yake na isikusaidie. Kwa jifunze kujifunza kwa watu waliokutangulia au watu waliokuzidi kwenye eneo ambalo unataka kulifanya, kwa sababu kumbuka siku zote ndege wanaofanana huruka pamoja, na siku zote wazungu wanasema eagles flies with eagles, wakimaanisha tai huruka na tai. Kwa hiyo usitake wewe una malengo ya tai ukataka kuomba ushauri kwa kunguru, utakuwa unapoteza muda wako. Na hisi umeanza kunielewa sasa. Kwa hiyo jifunze kuuliza ama kuomba ushauri kwa watu ambao wapo kwenye eneo hilo ambalo unataka kuanza au unataka kufanya katika eneo hilo, na hii itakusaidia sana. Na sababu nyingine inayosababisha watu kushindwa kuanza mambo ni sababu inaitwa kuwa na visingizio. Watu wengi sana baada ya kuona kwamba anataka afanye kitu fulani, pale ambapo anakutana na changamoto fulani, wengi kwenye maisha wanakuwa na visingizio. Utamsikia kuna mtu anakwambia nilishindwa kuanzisha biashara kwa sababu nilikosa mtaji, nilishindwa kufikia lile lengo kwa sababu nilikosa support, nilishindwa kuwekeza kwa sababu hali yangu ya kiuchumi ni mbovu, nimeshindwa kufika mbali kutokana nimetokea kwenye familia yenye maisha ya chini, nimeshindwa kuwa na watu kutokana na kwamba watu hawanielewi. Nataka nikwambie sababu ni kitu kikubwa ambacho ni kizuizi kikubwa cha mambo mengi ambayo tunataka kuyaanzisha. Ukiwa na visingizio kwenye maisha, hutawahi kupiga hatua yoyote ile, kwa sababu visingizio au visingizio vinakuwa vinakulinda kubaki eneo hilo hilo ulilopo jana na ulokuwepo jana utakao kuwepo leo, na hutakaa usonge mbele kwa hatua yoyote, kutokana na kwamba visingizio vinaharibu kwanza ubongo wako, lakini pili vinakusababisha usiwe mfanyaji mambo, vinakusababisha unakuwa mtu ambaye wewe unatafutaga kujitetea, kwa sababu visingizio ni lugha rasmi ya watu walioshindwa ili kuwaelezea watu wengine kwamba yaliyowashinda hayakuwezekana. Nataka nikwambie visingizio havitakaa vikosekana kwenye maisha. Chochote utakachotaka kusingizia kwamba ndio sababu iliyokusababisha ukashindwa kufanya mambo haitakosekana, kwa sababu visingizio vipo tu, lakini nataka nikwambie itakuchelewesha sana kwenye kuanza mambo na kufanikisha mambo ambayo unayataka kuyafanya. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, jifunze kuondoa visingizio, usiwe mtu wa visingizio, kwa sababu hutafika mahali ambapo unataka kupafikia, kwa sababu visingizio vinaua ile hali ya kufanya vitu kwa bidii, kwa sababu unajua tu nikishindwa kilichonishinda ni hichi. Kwa sababu hata ukiangalia leo kwenye jamii zetu za kawaida, ni watu wachache sana ambao ukimuuliza kwa nini umeshindwa kufanya hili jambo, ni wachache utakaowasikia wakikwambia ni uzembe wangu. Wengi watakwambia ni kwa sababu nilikosa hela. Wengi watakwambia kwa sababu nilishindwa kusoma hiyo kozi. Wengi watakwambia ni kwa sababu nilishindwa kupewa support, hakuna mtu aliyewahi kunisupport. Nataka nikwambie visingizio vinaua roho ya kuanza. Kwa hiyo epuka visingizio. Maisha ni jukumu lako kwa 100%. Pale unaposhindwa kufanya vitu, beba kushindwa kama jukumu lako. Usitafute watu wa kuwasingizia. Kuna wazungu waliwahi kusema quitters never win and winners never quit, wakiwa wanamaanisha wanaogahirisha mambo huwa hawashindi na wanaoshinda huwa hawagairishi mambo. Nataka nikwambie visababishi vingi vinakujengea tabia ya kugairisha mambo, tabia ya kugairi. Unafika unafanya kitu unasema ah, basi nitafanya siku nyingine, au kwa hapa inatosha, siwezi kuendelea tena. Nataka nikwambie kadri unavyozidi kugairisha mambo na kuwa na visingizio vingi, hutakuwa mshindi. Na ujue tu kabisa walioshinda wengi hawagairishi mambo. Kwa hiyo kama unataka kuwa mshindi kwenye unachokianzisha chochote, hata kama ni kidogo, kwa sababu tabia zozote kubwa zinajengwa na nidhamu ndogo ndogo. Kukosa kwa nidhamu ndogo ndogo kunasababisha ushindwe kufanya mambo makubwa katika siku zijazo. Kwa hiyo nidhamu yoyote inajengwa kama steji za ukuaji. Kama ambavyo mtoto atakuwa anatambaa, atatembea, atakimbia, ndio hivyo hivyo na nidhamu nazo zinajengwa. Nidhamu ni ndogo sana. Nidhamu ni ndogo kama ambavyo usukani wa gari ulivyo mdogo, lakini inaendesha mambo makubwa. Kama ambavyo bodi la gari lilivyo kubwa, lakini linaendeshwa na usukani ulio mdogo. Kwa hiyo nataka nikwambie, jifunze kuepuka visingizio, kwa sababu hivi vitakuwa vikikuchelewesha kila siku. Lakini kitu kingine kinachozuia watu kuanza, na hii ni sababu ya mwisho kabisa inayozuia watu wengi kuanza mambo, ni watu kutaka kila kitu kiwe sawa. Hawa wanajiita perfectionists. Hawa ni wale watu ambao mara nyingi hawezi kuanza kitu mpaka kila kitu kinachohitajika kiwepo. Hawa huwa hawataki kufanya kitu mpaka kila kitu watakachokihitaji, kila kitu kitakachohitajika kiwepo, ndipo waanze. Mara nyingi inatakiwa ujue kwenye maisha, maisha hayajawahi kuruhusu kila kitu kuwa sawa. Pale unaposubiri kila kitu kiwe sawa ndipo ufanye, huo muda hautakaa uje utokee. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi wanashindwa kuanzisha mambo, watu wengi wanashindwa kufanya vitu, watu wengi wanashindwa kufikisha vitu fulani kwenye utimilifu kutokana na kwamba wanasubiri kila kitu kiwe sawa, wanataka kila kitu kiwe perfect, anataka awe na mtaji, anataka awe na frame, anataka awe na watu, anataka awe na sponsors, anataka awe na wawekezaji, anataka awe na atafute biashara ambayo itamlipa mapema ndipo afanye. Lakini hawa watu unakuta hawawezi kufanya kwa sababu wanasubiri ukamilifu. Ukitaka kila kitu kikamilike ndipo ufanye, utachelewa sana. Kwa hiyo kutaka kila kitu kiwe sawa huku kuna kuchelewesha kuanza. Siku zote Mungu anampa mtu kitu kwa ajili ya kitu fulani. Tumia ulichonacho kupata unachokitaka. Hiyo ni kanuni kabisa ambayo imewekwa kuongoza asili fulani. Usitake unachokitaka ndipo ufanye. Hatufanyi tunavyovitaka kwa sababu tunavyo tunavyovitaka, ila tunafanya tunavyovitaka kwa sababu tunavyo tulivyo navyo vinavyotusaidia kupata tunavyovitaka. Ndio maana kuna mzungu mmoja anaitwa Warren Buffett aliwahi kusema, you don't need money to make money, akiwa anamaanisha huhitaji pesa kutengeneza pesa. Kwa hiyo si lazima ili utengeneze kitu fulani ukihitaji hicho kitu kukitengeneza, hapana. Maanake vipo vitu, jiulize kwenye maisha, je, ukakaa chini ukawa unafanya kitu ukakuta kuna kitu fulani huna na ndio unakihitaji, hebu jiulize, je, hakuna kitu kabisa kingine ambacho naweza nikakitumia zaidi ya hichi ambacho sina? Je, nina nini ambacho ninacho ambacho kinaweza kikanisaidia mimi kufikia kile ambacho nataka kukifanya bila ya hichi ambacho sina? Ukizidi kuchunguza kwa undani kabisa, kuna mambo mengine utagundua kwamba kumbe unayo ambayo unaweza ukayafanyia kazi bila ya hivyo ambavyo hauna. Kuna vitu vingine unaweza ukagundua kabisa unaweza ukavifanyia kazi zaidi ya hao watu ambao wanahitaji wa kusupport. Wakati mwingine unaweza ukajikuta kuna vitu ambavyo huna, lakini kumbe ambavyo unavyo bado unaweza ukavitumia kuvifanyia kazi na vikakupa kukusaidia kufikia at least kile unachokitaka kukifanya. Kwa hiyo usisubiri kila kitu kiwe sawa ndipo uanze. Anza, mambo yatakuwa sawa wakati unapoendelea kufanya. Mambo hayawi sawa ndipo tufanye, ila tunafanya kwanza ndipo mambo yawe sawa, kwa sababu hakuna kitu kinachojitengeneza chenyewe, kila kitu kinatengenezwa. Ndio maana Waswahili wakasema kila kinachoelea kimeundwa. Maana yake kama unataka kutengeneza kitu fulani, kama unataka uanze jambo fulani, lile jambo linatengenezwa na mtengenezaji ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo jitahidi kufanya ndipo mambo yatokee. Usiwe mtu wa kutaka kila kitu kiwe sawa ndipo fanya. Lakini mwisho kabisa nataka nikushauri kwamba hebu jitahidi kufanya mambo kwa wakati ulionao. Kuna jambo unajikuta unasukumwa, una msukumo fulani ulioko ndani yako. Kuna biashara fulani unataka uianze, kuna mradi fulani unataka uanze, kuna tabia fulani unataka kuzitengeneza. Na kushauri, anza kufanya leo. Anza series imekuja kukuambia anza leo. Muda sahihi ni leo na leo sahihi ni sasa. Huu ndio muda wako thabiti wa kufanya yale mambo ambayo unatamani kuyafanya, kwa sababu huwezi kufahamu kwamba pengine ndio wakati sahihi ulioruhusiwa wewe kufanya haya mambo. Pengine wakati mwingine ukawa sio wakati sahihi kwa wewe kulifanya tena lile jambo, kwa sababu kumbuka, Hata bidhaa zina wakati sahihi wa kutumiwa. Ndio maana kila bidhaa ina expire date. Juu ya bidhaa pale imeandikwa consume before muda fulani, yani tumia kabla ya muda fulani. Maana yake ili uifurahie hiyo bidhaa inakuwa nzuri kabla ya muda fulani. Nataka nikwambie, na kila jambo ni zuri kufanyika, kuanzwa, kutendewa kazi kabla ya muda wake. Kwa jitahidi kufanya kazi kwa wakati fulani. Jitahidi kuanza jambo hilo sasa. Huu ndio wakati mzuri wa wewe kufanya. Jiulize tu hili swali. Je, usipofanya leo utafanya lini? Na jiulize tena, kama leo ndo ungeambiwa ndio mwisho au umepewa mwezi mmoja uondoke duniani, je, hilo jambo unalofikiri fikiri kulifanya, ungelifanya kwa kufikiri fikiri namna hiyo? Au jambo lingine jepesi, hebu kumbuka zile nyakati ambazo ulipataga taarifa kwamba una safari kesho au kesho kutwa. Je, unakumbuka vile vitu ambavyo ulitakiwa uviandae, ambavyo kwa siku ambazo usingekuwa na safari ungetumia siku 3, siku 4, wiki nzima kuandaa, lakini vile vitu uliviandaa siku moja kwa masaa, uliviandaa kwa masaa fulani. Kwa hiyo nataka nikwambie, kumbe bado tuna uwezo wa kufanya mambo mengi sana kama tu tukiamua kutengeneza conviction, tukiamua kutengeneza userious ndani yetu na kufanya. Nataka nikwambie, hamna kitu ambacho huwezi kukifanya. Kuto kuweza au kuweza jambo kumefungwa ndani yako mwenyewe. Hakuna mtu anayekuzuia kufanya kitu. Wewe ndani yako ndio unayejizuia. Wewe ndio unayejipimia matokeo yako. Wewe ndio unayejipimia wapi ufike, wapi usifike, ila hakuna anayekuzuia. Kipimo kimewekwa, sky is the limit. Kipimo chako ni huko juu. Wewe bado unaweza kufanya. Nataka nikwambie kwamba wewe unaweza na wewe ni mshindi. Fanya leo, kwa sababu matokeo yako yatapimwa kutokana na ukamilifu utakaoonyesha, na hapo ndipo ushindi wako utakapokuwepo. Hii ni Anza Series, leo tukiwa katika episode ya 4, tukiwa na mada ambayo tumeijadili ambayo inaitwa ni mambo gani yanayozuia watu kufanya. Naamini kuna mambo ama kuna jambo umejifunza, na kama kutokea moyoni mwako unaamini kabisa na imekugusa na umejifunza kitu fulani, unaweza ukatuandikia hapo chini kwenye comment, na sisi tutafurahi, kwa sababu tutafurahi kuona mwanafamilia mwenzetu ambaye tunajifunza pamoja naye. Lakini pia unaweza ukatuandikia comment ya kitu ambacho unatamani na wewe una maoni yako kwamba kitu gani pia kinawazuia watu kufanya au kimewahi kukuzuia na wewe unatamani kushare na wanafamilia wenzetu wengine wa Precious Hope TV. Unaweza ukatuandikia hapo chini kwenye comment na tutazidi kujifunza pamoja. Jina langu ni Mwalimu Elisha Emmanuel. Naamini kwamba tutatengeneza mashujaa watakaolifaa taifa katika siku zijazo, na ninaamini wewe ni miongoni mwa hao. Precious Hope TV, the hope for the changes. Asante sana.